Mikakati ambayo imekuwa ikihuishwa awamu kwa awamu tangu mwaka 1965 ambapo ilirasimishwa mahusiano baina ya mataifa haya mawili. Na Rais Samia Suluhu Hassan na Joko Widodo hao tayari wakifika hapo baada ya tete ya tete, sasa ni zamu ya kuzungumza mwelekeo mpya wa Tanzania na Indonesia. Na sasa nikupe mubashara kabisa kujua kinachoendelea huko.
Distinguished delegates, ladies and gentlemen, on our first agenda, presenting the pre-signed Memorandum of Understanding between the Government of the Republic of Indonesia and the Government of the United Republic of Tanzania as follows. 1. Memorandum of Understanding on Diplomatic Capacity Building Cooperation. 2. Memorandum of Understanding on Cooperation in the Field of Agriculture. 3. Memorandum of Understanding on Cooperation in the Mineral Sector. And 4. Memorandum of Understanding on Development of Blue Economy through Marine Affairs and Fisheries Cooperation. We kindly invite the Minister for Foreign Affairs of the Republic of Indonesia, Her Excellency Madame Retno Marsudi, and the Minister for Foreign Affairs and East African Cooperation of the United Republic of Tanzania, the Honorable Mr. January Yusuf Makamba, who will present one of the pre-signed Memorandums of Understanding symbolically. Excellencies, you may kindly return to your settings. To present the Letter of Intent on Investment Promotion and Facilitation between the Government of the Republic of Indonesia and the United Republic of Tanzania by the respective ministers. Minister for Investment of the Republic of Indonesia, His Excellency Mr. Bahlil Lahadalia, and the Minister for State President Office Planning and Investment of the United Republic of Tanzania, the Honorable Professor Kitila Mkumbo. Thank you, Excellencies. You may kindly return to your settings. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen, the presentations of the Memorandums of Understandings and Letter of Intent has concluded. May these agreements contribute to the deepening and strengthening of the partnership between our two esteemed nations. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen, we proceed to the next agenda, the joint press statement. We kindly invite to deliver the first remark, the President of the Republic of Indonesia, His Excellency, Mr. Joko Widodo.
Yang Mulia Presiden Samia Suluhu Hassan dan delegasi. Persahabatan Indonesia dan Tanzania semakin diperkuat hari ini dengan kunjungan Presiden Samia ke Indonesia, di mana kami telah sepakat untuk terus mengisi dengan kerjasama konkret di berbagai bidang. Dan tahun ini Indonesia akan menyelenggarakan Indonesia Afrika Forum yang kedua untuk memperkuat kerjasama selatan-selatan, di mana Tanzania menjadi salah satu mitra utamanya. Dalam pertemuan tadi kami telah membahas beberapa hal. Yang pertama terkait perdagangan. Preferential Trade Agreement akan dibentuk untuk meningkatkan perdagangan dan peluncuran negosiasinya dimulai tahun ini. Yang kedua terkait investasi, komitmen kerjasama bidang migas terus diperkuat dan Pertamina telah memperluas kerjasama di Mnasi Bay serta pelatihan pegawai TPDC juga sudah dimulai. Ke depan Indonesia mengharapkan negosiasi antara Medco Energi untuk kerjasama LNG dan rencana investasi ESA di bidang pupuk dapat Segera terrealisasi. Saya juga telah menyampaikan pentingnya pembentukan bilateral investment treaty untuk perlindungan investasi dua negara. Yang ketiga, terkait kerjasama pembangunan, Indonesia berkomitmen meningkatkan kerjasama revitalisasi Farmers Agriculture and Rural Training Center di Morogoro, pelatihan SDM bidang migas dan pertanian, dan penerapan National Single Window System. Yang keempat, terkait kesehatan. Perusahaan farmasi Indonesia telah berkomitmen untuk memenuhi kebutuhan medis di Tanzania, sehingga telah saya sampaikan pentingnya penjajakan intensif antara BPOM Republik Indonesia dengan Tanzania Medicines and Medical Authority untuk percepatan registrasi produk farmasi. Terakhir, terkait situasi di Gaza, kedua negara memiliki kesamaan posisi dan akan terus berkoordinasi untuk mendukung perjuangan bangsa Palestina. Demikian yang dapat saya sampaikan. Selanjutnya dengan hormat saya mengundang Presiden Samia untuk menyampaikan pernyataannya. Terima kasih.
Thank you. Thank you, Your Excellency, Mr. President Widodo, for the cordial reception and warm hospitality extended to me and my delegation since our arrival in this green city of Jakarta. The relations between Tanzania and Indonesia have a rich history. Our founding fathers, the late Mwalimu Nyerere and President Sukarno, laid a strong foundation for these relations. Subsequent generations of leaders have continued to cement our bilateral relations, building on this foundation. Recent high-level visits of Jakarta and Dar es Salaam attest not only to our friendship but also commitment to enhance and advance our bilateral ties to greater heights. As such, on this visit, I'm delighted that President Widodo and I are standing on the great shoulders of our predecessors in nurturing these unique and historic relations. President Widodo summed up almost everything that transpired during our official talks. On my part, I'll touch on a few issues. Apart from being my first visit overseas in 2024, this visit is opportune, timely, and much more significant. This is because this year we are marking 60 years since the establishment of our diplomatic relations. To us, Indonesia has been a friend of all seasons and all weather because our relation date back to pre-colonial days, and once officiated, it was among the first countries to open its embassy in Tanzania. Our discussion was cordial, mutual, and friendly. We took stock of the implementation status of agreements reached during President Widodo's visit to Tanzania in August 2023, and our emphasis was to ensure effective implementation. We expressed our satisfaction on our bilateral ties and agreed to advance and consolidate the excellent relations that so happily exist between our two countries. We also insisted on the need to continue to use multilateral fora to solve global challenges. On trade and investment, both President Widodo and myself attach great importance to promoting bilateral investment between our two countries. And this is why later on today, I will participate in the Indonesian-Tanzania Business and Investment Forum. The forum will bring together our two business community, government officials, and other stakeholders from our two countries. On our part, we'll highlight the trade and investment potentials and opportunities available in Tanzania. My mantra to the private sector or to the private sector partners is the best time to invest in Tanzania was 2 years ago.
But the second best time is now. On cooperation in energy, we took note on the recent developments, including the concluded agreement between Tanzania Petroleum and Development Corporation and Pertamina. I thank President Widodo for his leadership on this matter, and I believe that this agreement will open more doors to Indonesian investors in the energy sector in Tanzania. We further expressed our readiness to harness Indonesian experience through collaboration and investment in the renewable energy to leapfrog development in this sector, which has abundant and lucrative potential. This morning, President Widodo and I also did some tree planting as reaffirmation of our shared commitment to building a safer planet. In global conservation on protecting our environment, Tanzania continues to underscore the access to clean and safer cooking fuels and technologies. Access to clean cooking fuel not only empowers our community, but also protects our trees. As such, aware of the strides Indonesia has made to promote clean cooking practices, we agreed to work more closely and share experiences with Indonesia in support of clean cooking solutions in Africa. Talking on blue economy, our discussions also looked at cooperation in the blue economy sector, and this is an unexploited or underexploited sector in Tanzania. And I informed my colleague on the deliberate policies and measures that my country has put in place aimed at harnessing the full potential of this sector. Given its wealth of experience and advancement in this arena, we have concluded an MOU with Indonesia to deepen our cooperation in this sector, as we all witnessed. As I conclude, Mr. President, I wish to thank you for your invitation to me to visit your beautiful country. I also wish to say terima kasih for the opportunity to advance our rich ties for the benefit of our people. I hope after retirement you will be able to visit Tanzania as a tourist to experience our scenic tourist sites. I'll be happy to host you in my tiny village in the Spice Islands of Zanzibar. Thank you very much, and you're welcome.
Distinguished delegates, ladies and gentlemen, the head of states have concluded their joint press statement. The President of the Republic of Indonesia, His Excellency Mr. Joko Widodo, and the President of the United Republic of Tanzania, Her Excellency Madame Samia Suluhu Hassan, will now proceed to the Garuda Hall for the official state banquet, followed by the members of the official delegation.
Na mtazamaji wa TBC1, ni makubaliano hayo ambayo yamewekwa hadharani katika ikulu ya Jakarta, Indonesia. Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyeji wake Joko Widodo wakiweka mambo manne ambayo wamekubaliana. Anwar, uhusiano wa kidiplomasia kuendelea kuhuishwa zaidi.
Naam.
Pili, uhusiano mkubwa katika sekta ya kilimo.
Naam.
Lakini tatu ni uwekezaji mkubwa zaidi katika sekta ya madini.
Naam.
Lakini nne, kama ulivyobashiri mwanzo, uchumi wa buluu.
Uchumi wa buluu ni kweli kabisa.
Naam.
Tukianza mimi kidiplomasia na vyote uzuri tulivigusia na imekuwa ndivyo ambavyo imetokea.
Naam.
Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza ni muhimu sana kuimarisha uhusiano wetu kwa sababu uhusiano wetu ni wa kihistoria. Rais wa wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia na Rais Sukarno, tulizungumza hawa ni hizi nchi zimepita pamoja. Wakati Indonesia walikuwa wakipambana na ukoloni wa Uholanzi, sisi tukipambana na ukoloni pia, lakini pia na kudai uhuru wetu kutoka kwa Uingereza. Na Rais Sukarno alikuwa Mwanamajumui, niseme ni mwanamajumui labda wa Asia, lakini ni mwanamapinduzi, lakini pia ni mtu ambaye anaguswa na watu wapate uhuru wao, na walikutana wakashirikiana na mpaka hata kushiriki katika Non-Alignment Movement. Kwa hiyo tunafahamiana kidiplomasia. Rais amezungumza kwamba ni lazima tuendeleze ushirikiano wa sisi wa mataifa yetu, lakini ukiangalia kama tulivyogusia uchumi wa bluu, rais amekiri kabisa kwamba ni sekta ambayo tulikuwa hatujaitilia sana maanani, na nyinyi ndio mwenye uzoefu.
Naam.
Kwa hiyo wameweza kuongea namna gani wanavyoweza kuimarisha mahusiano na hasa katika uchumi wa buluu kuhakikisha kwamba Tanzania inanufaika kama ilivyo kwa Indonesia.
Wako vizuri katika utunzaji wa mazingira. Mtazamaji anaona picha ya ikulu ya Jakarta Indonesia, namna ambavyo miti lakini pia mazingira yametunzwa vizuri.
Naam. Ilivyopendeza. Naam.
Na hili ni miongoni mwa mambo ambayo amezungumza. Joko Widodo amezungumza, lakini Rais Samia pia amezungumza, na wamepanda mti pale kuunga mkono haya yanayotokea hapo.
Naam. Amepanda mti Ikulu. Naam. Na mti wa mama unakaribia, kumbuka tarehe 27.
Naam.
Kwa hiyo kuna uhusiano
Uhusiano mkubwa na kazi inayofanyika.
mkubwa. Na Joko Widodo wenyewe wanamuita kule Indonesia, nilikuwa nafuatilia hapa, wanamuita Jokowi. Unajua kila rais anapofika basi kuna jina ambalo watu wanapenda kumuita.
Kuna jina lake. Naam.
Joko Widodo kusema kweli anaonekana kabisa ni dhahiri ni rais ambaye anaguswa sana na kile ambacho kipo kinaendelea hapa nchini. Rais amesema kabisa alipokuwa anazungumza uwekezaji kwamba ulikuwa ni wakati mzuri wa kuwekeza miaka miwili iliyopita Tanzania, lakini sasa ni wakati mzuri zaidi wa kuwekeza hivi sasa, akimaanisha kwamba wawekezaji kutoka Indonesia ni wakati wa kuja Tanzania na kuwekeza kwa sababu mazingira yamekuwa rafiki zaidi, na hasa pia akizungumza yale pia makubaliano ambayo yaliafikiwa nadhani mwaka 2023 ya kati ya TPDC na Pena nawe bila shaka ndio jina ndio hivyo, lakini yani mashirika yote yanahusika na petroli na gesi baina hizi nchi mbili. Kwa hiyo hayo ni mashauriano makubwa, lakini katika suala zima la mazingira kama alivyogusia, mazingira wamepanda mti, lakini rais amekwenda mbali kabisa, amemwambia sisi Tanzania tuna suala ambalo linaendelea hivi sasa, hilo la kupanda miti, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa nishati salama ya kupikia, kitu ambacho rais amekuwa akikipigia debe sana hata katika mkutano wa COP uliofanyika kule Dubai kwamba Indonesia imeshaanza kuonesha kutumia nishati salama ya kupikia. Sisi ndio tunataka tufike huko na tusitumie tena mkaa ili kuchafua mazingira na hali mbaya tunaonekana mabadiliko ya tabia nchi na haya majanga ambayo yamejitokeza hata hivi karibuni, yote ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho rais pia amekigusia, na nimependa pia alivyomwambia kwamba unapofika muda wako sasa wa kustaafu, karibu Kizimkazi.
Kustaafu. Karibu Kizimkazi Zanzibar.
Ni kitu kizuri.
Na hii ndio faida wakati mwingine. Rais anatoka eneo ambalo lina mvuto mkubwa na utamaduni wake mkubwa, na Zanzibar imekuwa moja kati ya kipato chake ni utalii.
Naam.
Na ukienda pale uwanja wa kimataifa wa ndege wa Abeid Amani Karume, unaona kabisa ndege za moja kwa moja kutoka mataifa Italy, Indonesia ziko za kutosha.
Naam. Ziko pale.
Unaona kabisa uchumi ulivyo.
Naam.
Lakini Anuari, nilitaka tuzungumze jambo ambalo tunaweza tukajifunza zaidi kwa Indonesia. Uwepo wa viwanda vidogo vidogo na vikajengwa daraja mpaka viwanda vikubwa.
Naam.
Na hili ndio ambalo kwamba mtu wa Indonesia anaweza kuanza chini kidogo kabisa, lakini kukawa na mfumo umepanda mpaka kesho akawa mkubwa katika utaratibu ambao upo.
Naam. Naam.
Bila shaka hili ni la kujifunza.
Kabisa. La kujifunza kubwa sana, na hilo amini la kujifunza, lakini la kwanza la kujifunza ni nidhamu.
Naam.
Nidhamu, kusema kweli, wenzetu wana nidhamu ya hali ya juu sana, ustaarabu wa hali ya juu. Nikukumbushe, pengine sio kama atakuwa nakumbuka, lakini nikukumbushe, nilikuwa tunaongea na Dr. mkurugenzi wetu mkuu Dr. Ayubu Rioba, alikuwa anazungumzia nidhamu ya ndogo tu rahisi.
Naam.
Mtu anawekeza kiasi kikubwa sana cha fedha na anafungua duka kubwa la Tanzania, lakini yule yule mtu anaibiwa na wale waliofanya kazi ambao wanategemea mshahara wa yule yule mtu, na baadaye yule mtajiri mwenye ile duka anakuja kufunga, anarudisha nyuma tena wale waliomuibia. Kusema kweli, tunakiri kabisa kuna changamoto ya hiyo discipline inatakiwa ianzie chini. Mtu anasema wala rushwa, wala rushwa huko juu, lakini kumbe yeye ni mla rushwa mdogo ambaye ndo anaathiri uchumi wa nchi, kwa sababu anaanza kumuibia yule tajiri wake. Na tumeshuhudia maduka mengi makubwa yakifungwa ambao ni wawekezaji kutoka nje ya nchi. Sasa kitu kikubwa ndio hicho. Kwa hiyo lazima tuwe na nidhamu, lakini pia wawekezaji wanakuja hivi sasa kwa sababu rais amefungua mlango.
Ndio hicho.
Je, sisi tuna nidhamu ya kuwalinda wawekezaji? Hilo ndio swala ambalo lazima tujiachie.
Na hilo ndo kubwa. Ukinirejesha hotuba maarufu kabisa ya hayati Benjamin Mkapa mwishoni mwa uongozi wake, Bongolendi, kama unakumbuka hotuba yake, akasema alivyosikia Bongolendi akasema sasa mambo yatakuwa mazuri kwa sababu wananchi sasa wanatumia akili.
Bongolende, Bongo,
Lakini kumbe Bongolendi watu walikuwa wanamaanisha ujanja ujanja, janja janja.
Ujanja. Naam.
Akasema hii ni changamoto sana.
Naam.
Nikushukuru sana Anwar kwa kweli.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia matangazo mubashara ambapo Rais Samia Suluhu Hassan katika siku yake ya pili ya ziara yake ya Ya kitaifa Jakarta, Indonesia, na ambapo wamekubaliana masuala manne kati ya mengi ambayo wamekubaliana nayo. Naam, la kwanza ni kuendeleza uhusiano wa kidiplomasia baina ya mataifa haya mawili ambapo uliasisiwa rasmi mwaka 1965 ukielekea na kutimiza miaka 60 sasa. Swala la pili ambalo wamekubaliana kuchochea zaidi ushirikiano ni sekta ya kilimo, na kupitia hili wamekubaliana sasa kwamba watakuwa na uhusiano mkubwa ikiwemo hata uhusiano wa watafiti na kupitia taasisi za kilimo na vyuo vikuu ikiwemo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kilichopo Morogoro. Lakini sekta nyingine ambayo wamekubaliana watashirikiana kwa kiasi kikubwa ni sekta ya madini, na kama unavyojua Tanzania na Indonesia zina mahusiano hayo ya muda mrefu, na wakati fulani uhusiano wa kijiografia na jiolojia ikiwa inafanana. Na ikumbukwe tu pia Tanzania ina vitu vya thamani na madini ya baharini ambayo yana uchumi mkubwa sana na ikiwekezwa hapo. Lakini sehemu nyingine ambayo wamekubaliana ni uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ambapo tayari Tanzania inafanya kazi kubwa hivi sasa, na kama umeshuhudia tayari wakulima wa mwani na wakulima wengine wanapewa boti za kusafiria za kuingia baharini na kuingia katika maji makubwa ama kina kikubwa ili kuweza kuchakata. Lakini hii ni kazi ambayo inafanyika. Basi tuishie hapo kwa sasa. Hapo baadaye tutaendelea kukujuza ziara hii ya Rais Samia Suluhu Hassan ya siku tatu nchini Indonesia inayoendelea. Asante kwa sasa.
Maji safi na salama ni hitaji muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, wanyama, mimea na viumbe wengine katika jamii, lakini pia katika mahitaji ya kiuchumi. Nchi yetu imejaliwa kuwa na vyanzo vingi vya maji kama vile mito, maziwa, maji chini ya ardhi, malambo, visima, mabwawa na maeneo ya chepechepe. Pamoja na kuwa na vyanzo hivyo muhimu, nchi yetu bado inaendelea kukabiliwa na changamoto ya uhaba wa maji katika baadhi ya maeneo sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa. Katika baadhi ya maeneo nchini kwa kiasi chake, bado wananchi hupambana kupata huduma hii ya maji safi na salama. Maeneo yenye changamoto hizi, serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Maji inaona umuhimu wa kuwafikishia huduma ya maji wananchi wake kwa njia ya miradi mbalimbali ya ujenzi wa visima virefu na mabwawa ambapo maji huweza kuvunwa na kuhifadhiwa kwa ajili ya matumizi. Uvunaji wa maji ya mvua, yani rainwater harvest, ni moja ya njia mbadala ambayo inaendelea kujijengea umaarufu na umuhimu mkubwa katika sekta ya maji na pia kama nyongeza ya vyanzo vya maji katika maeneo husika.